22 kwa nyakati za mchana.
Hakika.
Lakini ukweli ni kwamba yapo majangwa ambayo haya yenyewe ni ya barafu, na moja ya jangwa hili ni pamoja na Antarctic pamoja na Arctic ambayo haya yanapatikana kule Asia, na jangwa hili lina ukubwa wa mita square zaidi ya milioni 40, lakini wakati huo Sahara lenyewe likiwa lina square mita milioni 9. Kwa hivyo utagundua ya kuwa pamoja na kuwepo na majangwa haya, lakini ukweli ni kwamba tupime majangwa yetu. Je, ni sawa na haya majangwa? Ukubwa wa jangwa zetu, changamoto na nini, ni sawa na majangwa haya?
Ninachojivunia mimi ni kwamba jangwa la Sahara liko barani Afrika. Kwa hiyo Afrika tunajivunia kwa hilo.
Basi kwa hayo na mengine mengi, tunamwalika Mchungaji Mwakalonge kwa ajili ya kututoa katika jangwa. Na kabla Mwakalonge hajasimama, hivyo praise team itatuongoza kwa ajili ya wimbo mkuu.
Tumesikia mbiu. Pengine kama una sauti baki uungane na praise team kwa ajili ya wimbo huo.
Tumesikia mbiu, Yesu okoa, utangazeni kote, Yesu okoa, tiini amri. Nchini, baharini, enezeni mbiu hii, Yesu okoa. Upepo utangaze, Yesu okoa, mataifa yashangaa, Yesu okoa, milimani bondeni, sauti isikike ya wimbo wa washindi, Yesu okoa.
Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kahama Net Event. Kahama Net Event. Tunamshukuru Mungu kwa kuturudisha tena jioni ya leo kuendelea na mfululizo wa semina hizi za neno la Mungu kuhusu yatosha jangwani. Na tunawashukuru wote ambao mmepata nafasi ya kujumuika nasi jioni ya leo, mliopo hapa katika kanisa la Nyahanga na wote mnaotufuatilia huko makanisani, majumbani na kwenye vituo mbalimbali. Leo tena tunawapongeza kwa kufanya uamuzi wa busara sana kuja kushiriki katika vipindi hivi. Mungu ana makusudi nasi, na jioni ya leo ametuandalia neno la uzima. Ametuandalia tena mpango mkubwa alionao, kampeni. Yuko kwenye kampeni kubwa ya kunitoa jangwani, ya kukutoa jangwani, na ametuita tushirikiane naye. Hongereni mlioalika majirani zenu, marafiki zenu. Hongereni wote ambao mumealika marafiki zenu, na tunayapongeza yale makanisa. Leo tulienda na kutembelea Makanisa kadhaa. Watu wetu walienda wakatembelea makanisa kadhaa ya Wakristo wenzetu ambao wamehiari kuyafanya makanisa yao vituo vya Kahama Event. Haleluya! Na tunawapongezeni, tunawapongeza sana kwa kushiriki nasi. Bwana anaenda kutubariki, na tulitangaza toka tunaanza mikutano hii haina ubaguzi, ni yetu wote, kwa sababu tunaongea habari za Mungu, na huyu ndiye Mungu wa viumbe vyote, bila kujali itikadi yako ya kidini, bila kujali dhehebu lako, bila kujali dini yako. Tunaenda kuongea habari za Mungu wa mbinguni. Kwa hivyo kila mmoja ujisikie huko nyumbani kwa baba yako, usijisikie mgeni, maana wote tuko mbele za Mungu. Kwa hivyo hakuna mgeni, wote tuko nyumbani kwa baba yetu. Mtoto wa kwanza kuzaliwa hamfanyi mtoto wa mwisho kuwa mgeni. Wote tuko nyumbani kwa baba yetu. Kwa hivyo tujisikie vizuri kuwepo hapa. Jana tuliongea habari za tuliingiaje jangwani. Na kwa wale ambao tulikuwepo jana, tuliongea habari ya nani aliyetupeleka katika jangwa hili baya, na tukajifunza ya kwamba njia nzuri ya kutoka jangwani ni kumkaribia Mungu. Kwamba ukiwa karibu na Mungu, shetani anakukimbia. Ukimkaribia Mungu, shetani ambaye ndiye aliyetufunga katika majangwa haya anatuachia, anatuacha huru, tunakuwa huru, tunatoka katika dhiki na mateso ya dhambi. Leo tutakuwa na wazo lingine zuri mno ambalo Bwana ametuandalia. Unapojiandaa kutoka jangwani, moja ya matatizo ambayo yako jangwani ni namna ya kuijua njia. Unajua jangwa linaboa. Ukiwa kwenye nchi ya kawaida utaona ardhi zimetofautiana. Mara hapa kuna majani, mara hapa kuna barabara kavu, mara hapa kuna tabia nyingine tofauti ya nchi, lakini jangwa inafanana karibu kila mahali. Na kwa sababu ya zile pepo zilizo nyingi jangwani, ni vigumu kujua hivi njia iko wapi. Ni katika harakati hizi za kutoka jangwani, hivi njia iko wapi? Na kwa kuwa jangwa ni pana mno, ni vigumu kujua ni njia gani ambayo unapaswa kuiendea. Hakuna alama. Kwenye nchi za kawaida angalau kuna alama ya mti ule, kuna alama ya kisiki kile, kuna alama ya mwinuko ule, lakini jangwani alama ni chache mno na ni ngumu kujua njia iko wapi. Wapendwa, ndivyo ilivyo katika jangwa la dhambi, kwamba tukiwa katika jangwa la dhambi ni ngumu mno kujua njia iko wapi. Na unajua yule aliyetuteka akatupeleka jangwani anapenda sana huko kuchanganyikiwa, maana hataki tujue njia sahihi ni ipi. Furaha yake ni kutuona tunachanganyikiwa, hatujui njia ni ipi. Unajua shetani hangaiki sana na aina gani ya kupotea uliko nako, bora upotee tu. Anafurahia panapokuwa na njia nyingi ambazo sio sahihi, kwa sababu yeye ugomvi wake usiipate njia sahihi. Kesi ya kubwa ya shetani, usiipate njia sahihi. Kwa hivyo kama njia za uongo ziko 100 na njia ya kweli iko moja, atakazana sana kuhakikisha huipati ya kweli. Na ukichagua yeyote kati ya zile za uongo 100, yeye ni furaha kwake. Mungu wa mbinguni hana mitala. Yeye anataka watoto wake wachague njia moja tu, ni yeye au sio yeye, basi.
Ni yeye au sio yeye? Basi. Lakini shetani yeye anasema sio lazima niwe mimi tu. Unaweza ukamchukua na huyu kidogo na huyu kidogo, bora wote ni waongo. Yaani bora ukichukua tu wote ni waongo na huyu na huyu na huyu. Hasira ya shetani, usichague ukweli. Basi. Bora ukichagua mauongo uongo mengi, yeye hajali, bora tu usichague njia ya kweli. Lakini Mungu wa mbinguni anataka tuipate ile ya kweli, tumfuate kwa 100%. Shetani atafurahi hata ukimfuata kwa 1% tu. Bora ukimfuata utulie hapo hapo, usitamani kuboresha tena uhusiano wako na ukweli. Hata kama utamfuata Mungu kwa 99% alafu yeye ukamfuata kwa 1% tu, hana shida. Bora usije ukaongeza kumfuata Mungu kwa 99.5, ndipo vita na shetani inaanza. Lakini ukiamua kumfuata Mungu kwa 99 alafu ukabaki na 99 maisha yako yote umebaki tu na 99, hutaki kuongezeka, shetani ana furaha na wewe. Ukafanya mambo yote mazuri alafu kakawa kadogo tu kamoja ambako umeamua kukakumbatia na hutaki kukaacha, shetani ana furaha na wewe. Na ataleta kila aina ya njia za kuchanganya ili tupotee jangwani. Jioni ya leo iko habari njema katika njia nyingi hizi mchanganyiko. Upo usalama mmoja unafanana na wajana, lakini huu umepiga hatua moja, kwamba usiishie tu kumkaribia Mungu, usiishie tu kwenda karibu na yeye, lakini piga hatua nyingine, ongea naye, ongea na Mungu. Ukiwa karibu naye, zungumza naye, msikilize maneno yanayotoka kinywani mwake, muulize maswali na yeye akujibu. Usiishie tu kuwa karibu naye, ongea naye, sikiliza maneno, na ukifaulu kuongea naye una uhakika wa 100% ya kwamba hautapotea. Maneno yana nguvu, maneno yana mvuto. Kama ni maneno mema yana mvuto kwa wema, kama ni maneno mabaya yana mvuto kwa ubaya. Maneno yanafananishwa na dira, compass. Wale ambao huwa wanatembea mapolini wana kachombo ambako ni dira kanawaonyesha kaskazini iko wapi. Maneno yanayotoka katika kinywa cha Mungu ni kama compass, dira ya kukusaidia kuijua njia katikati ya mamia ya njia nyingi jangwani ambako ziko pale kukuchanganya. Yanakupa mwelekeo. Maneno yana nguvu. Ndiyo maana tunawaambia watoto, jihadhari na unayoyasikia, maana maneno yana nguvu. Kama ni mema yana nguvu ya wema, kama ni mabaya yana nguvu ya ubaya. Moja ya maonyo ya awali sana ambayo huwa tunawapa watoto ni rafiki yako ni nani? Ni nani unayetumia muda mrefu kuongea naye? Nani ni rafiki yako? Nionyeshe rafiki yako, nitakwambia tabia yako. Na kanuni hii haiishii kwa watoto tu, inatuhusu hata watu wazima, kwa sababu una mwelekeo wa kufanana na wale ambao unatumia muda mrefu pamoja nao, wale ambao unakaa nao kwa masaa mengi, unaongea nao kwa muda mrefu, una uwezekano mkubwa wa kufanana nao, maana unasikia maneno yao, Unasikia hoja zao, na ukiendelea kukaa hapo, hata zile ulizokuwa ukizikataa mwanzo unaanza kuziona sio mbaya sana. Unapozidi kukaa karibu na watu wa aina fulani, unaanza kufanana na jinsi wanavyowaza. Wenzi wanapokuwa wameoana kwa muda mrefu, huwa wanaanza kufanana, wanaanza kuwaza vitu vinavyofanana, wanaanza kuwa na mwelekeo kadhaa. Yale wanayoyaongea huwa yanawabadilisha, wanabadilishana kwa kuwa wamekubaliana na wamekaa kwa pamoja. Iwe namna ya kufanya biashara, wanaanza kuwa na mitazamo inayofanana. Iwe namna ya kulea watoto, wanaanza kuwa na mitazamo inayofanana. Wanaume wanaopenda kukaa kijiweni na wanaume ambao sio makini, wanaanza kuwafundisha namna ya kuwadhibiti wake zao, wanaanza kuwafundisha namna ya kushughulika na watoto wao. Mara unashangaa baba huyu ameanza kubadilika. Kumbe ni mashauri na mivuto ambayo ameipata kijiweni kwa aina ya marafiki ambao anakaa nao. Na unapotazama kitu kwa muda mrefu kinakubadilisha kufanana nacho. Ndio maana Mtume Paulo kwenye Wakorintho wa kwanza sura ile ya 15 mstari ule wa 33, Wakorintho wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 33, neno la Mungu linasema msidanganyike, msidanganyike, mazungumzo mabaya, maneno mabaya, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Msidanganyike. Kile ambacho unakisikiliza mara kwa mara ndicho kinachokupa mwelekeo. Maneno ni kama dira, ni kama kompas. Kile unachokisikiliza ndicho unachokifuata. Una uwezekano wa kuelekea kule kwa kile unachopenda kukisikiliza. Mama yetu Hawa alimsikiliza shetani. Shetani akwenda kumkaba koo na kumfungua mdomo na kumlazimisha ale tunda, isingekuwa dhambi, ila alianza kuongea naye. Mama yetu akaanza kumsikiliza shetani. Shetani akaanza kuwa na mvuto kwenye masikio ya mama Hawa, na kwa kumsikiliza shetani, mama yetu mawazo yakaanza kuhama, akabadilishwa mwelekeo wake. Shetani alitumia maneno mabaya kubadilisha mtazamo wa Hawa. Ndio maana Mtume Paulo anasema katika Wakorintho wa pili 3 mstari wa 18, Wakorintho wa pili sura ya 3:18, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Baba. Tunabadilishwa kwa kutazama, tunabadilishwa. Kama unatazama kitu chema, unabadilishwa kwa wema. Kama unatazama kitu kibaya, unabadilishwa kwa ubaya. Mungu wa mbinguni anafurahia sana kuona watoto wake wana shauku ya kuwa karibu naye, na sio tu kuwa karibu naye, lakini kusikiliza maneno yake ya uzima. Sio tu kukaa karibu naye, lakini kuongea naye, kubadilishana naye mawazo, kumwambia na yeye, na ndio naye mawazo, kumwambia na yeye. Na ndio maana akatengeneza sayansi ya maombi.
Ya kwamba sisi tunapotaka kumwambia kitu yanaitwa maombi. Yeye anapotaka kutuambia kitu inaitwa neno la uzima, kulisoma neno la uzima. Tukipiga magoti kuomba tunaongea naye, tukisoma Biblia anaongea na sisi. Mawasiliano hayo ni dira, na kila mwenye nayo hawezi kupotea. Mungu anafurahia sana watoto wake wanaopenda kulisikia neno lake. Ndio maana anasema katika ile Isaya ya 66 mstari wa pili, katika ile Isaya ya 66 mstari wa pili, maana mkono wangu ndio uliofanya vitu vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Sikiliza maneno yanayofuata. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliyemnyonge, mwenye roho iliyopondeka. Ninataka maneno ya mwisho ya fungu hilo. Atetemekae, atetemekae asikiapo neno langu. Huyo ndiye mtu nitakayemfurahia. Maana neno la Mungu ni dira, na kila anayetetemeka, anayesikiliza kwa usikivu linaposemwa, hawezi kupotea, hata awe kwenye jangwa baya kiasi gani, hata awe kwenye pori nene kiasi gani, anayelisikiliza neno hawezi kupotea. Dira, dira jangwani, dira jangwani. Biblia inamsema mtu mmoja ambaye ni kielelezo cha waliotetemeka waliposikia neno la Mungu. Na huyu ni moja ya wafalme watoto sana katika Biblia, Yosia. Yosia alikuwa na miaka 8 tu. Aliyekuwa mdogo kumzidi kidogo alikuwa ni Yoash. Lakini Yosia alikuwa na miaka 8 tu. Na kisa chake kinapatikana katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 34. Alikuwa kijana mdogo sana, na baba yake alikuwa ni mfalme muasi Amoni. Amoni alikuwa ni mfalme muasi sana. Babu yake alikuwa huenda mfalme muasi kuliko wote uliowahi kusikia habari zao kwenye Biblia, Manase. Manase, hakuna aina ya uasi ambao Manase alikuwa hajawahi kufanya. Alikuwa babu wa Yosia. Baba wa Manase alikuwa Hezekia, mfalme mzuri sana. Aliongoza Israeli vizuri mno. Lakini alipokuja Manase baada ya Hezekia, aliharibu kila kitu alichokijenga Hezekia. Aliabudu sanamu, alimtoa mtoto wake yeye mwenyewe Manase, mtoto aliyemzaa, akamtoa kafara ya kuunguzwa na moto. Yeye mwenyewe alienda kwa wachawi, yeye mwenyewe alienda kuagua, na inasadikika Manase ndiye aliyemuua nabii Isaya. Alimuua kwa kumchana na msumeno katikati ya miguu yake, na msumeno ulipanda mpaka ulipofika kwenye koo. Nabii Isaya alikuwa amekwisha kufa. Mfalme katili, lakini akapata mjukuu, mjukuu ambaye alikuwa ni mwaminifu. Yosia katika udogo wake na katika utoto wake alichagua kumfuata Mungu. Katika utoto wake alichagua kumfuata Mungu na akaamua kufanya matengenezo makubwa. Akaondoa ibada ya sanamu, akaondoa wote wale waliokuwa wanaongoza ibada hizo za sanamu, na akafikia hatua ya kuleta matengenezo kwenye nyumba ya ibada. Baada ya Hezekia, kitabu cha neno la Mungu kilitupwa, kikapotea. Hakukuwa na sauti ya Mungu ikiongoza taifa la Israeli. Baada ya Hezekia, Manase hakujali, Amoni hakujali. Alipoingia Yosia katika kufanya matengenezo, akamuita kuhani mkuu Hilkia, akamuita Akida. Walipokuwa wakifanya matengenezo, wamekusanya sadaka na fedha, na muda ulipofika wa kuzitumia zile fedha, wakawa wanazitoa kwenye lile sanduku la fedha. Kumbe kitabu kilikuwa kimewekwa ndani ya sanduku ambalo lilikuwa linakusanyia sadaka za ujenzi wa hekalu. Mfalme akamuita kuhani, njoo unisomee neno linasemaje. Akasomewa Torati ya Musa na akaisikiliza mfalme kwa makini, akaona yale maeneo ambayo wamekosea. Mfalme akararua nguo zake, akalia, akahuzunika kwa uasi ambao kama taifa la Israeli limefanya, jinsi ambavyo limevunja maagizo matakatifu, jinsi ambavyo wamepuuza neno ambalo ndilo dira ya kututoa jangwani. Akaumia mfalme na akaita matengenezo, ita taifa la Israeli. Na yeye mwenyewe mfalme akashika lile gombo akawasomea wale anaowaongoza. Hakuna kitu kinachofurahisha kama kuona mkuu wa nchi, kiongozi mkuu wa kitengo fulani, anawaongoza watu wake kulifuata neno la Mungu ambalo ni dira. Na watu walisikiliza, wakaamua kuifuata njia ya Bwana. Bwana alimfurahia sana Yosia. Sikiliza maneno aliyomtamkia Yosia, sura ya 33, Mambo ya Nyakati wa Pili 33, mstari ule wa 27. Sikiliza maneno ya Mungu. Mambo ya Nyakati wa Pili 34, mstari ule wa 27. Sikiliza maneno ya Mungu ambayo anayasema kwa Yosia. Mstari wa 27, neno linasema, kwa kuwa moyo wako ulikuwa mwororo. Ni Mungu wa mbinguni anamwambia mfalme kijana Yosia. Ninatamani haya maneno yangesemwa kwangu, yangesemwa kwako, kwa sababu ya kicho ulichonacho kwa maneno ya uzima yanayotoka kwenye kinywa cha Mungu. Akamwambia, kwa kuwa moyo wako ulikuwa mwororo, nawe umejinyenyekeza mbele ya Mungu uliposikia maneno yake juu ya mahali hapa na juu ya wakaao, ukajinyenyekeza mbele zangu na kuyararua mavazi yako na kulia mbele zangu, mimi nami nimekusikia, asema Bwana. Anaendelea mstari wa 28, tazama nitakukusanya kwa baba zako, nawe utawekwa kaburini mwako kwa amani, wala macho yako hayataona mabaya yote nitakayoyaleta juu ya mahali hapa na juu ya wakaao. Basi wakamrudishia mfalme habari, utakufa kwa amani. Yosia, kwa kuwa umefuata dira, utatoka jangwani, majanga ya jangwani hayatakukuta, maana umelisikia na kulinyenyekea neno langu. Wapendwa, dira ya kututoa jangwani ni neno la Mungu. Hakuna njia nyingine. Barabara zinachanganya, barabara zinadanganya. Huwezi kwa akili yako kufaulu kujua hii ndiyo njia ya kutoka. Zinafanana mno. Ukweli na uongo vimechanganyikana. Huwezi peke yako bila dira ambayo ni neno la Mungu. Na Mungu anasema Utalala kwa amani, magonjwa hayatakukuta, vita haitakukuta, dhiki haitakukuta, wewe utalala kwa amani. Anaendelea kusema, sio yeye tu, sehemu ya mwisho ya mstari wa 33, Mambo ya Nyakati wa Pili 34:33, siku zake zote hawakuacha kumfuata Bwana Mungu wa baba zao. Siku zote za Yosia, Israeli walimfuata Bwana Mungu wa baba zao. Wapendwa, kuna mbaraka mkubwa wa kulifuata neno. Unajua Mungu alituumba kwa mfano wake ili afurahie urafiki na viumbe wake. Hawezi kuongea na ng'ombe, alimuumba lakini hawezi kuongea na ng'ombe kama anavyoongea na mwanadamu. Hawezi kuongea na mbuzi na punda. Alituumba wanadamu kwa mfano wake ili asocialize. Mungu wetu ni social. Anapenda kusocialize na viumbe wake, anapenda kupiga story na watoto wake, anapenda kuongea nao, anapenda kukaa nao, anafurahia urafiki na watoto wake. Katika ile Mwanzo 3 mstari wa 8, dhambi ilipoingia, Mwanzo ile 3 mstari wa 8, jioni ile Mungu alienda kwenye bustani, alienda kumtembelea Adam na Eva, akaenda kuwatembelea kama ambavyo ni kawaida yake, wakati wa kupunga upepo akaenda kuwatembelea. Hii haikuwa mara yake ya kwanza, alikuwa anapenda kwenda kuwatembelea, lakini kwa kuwa dhambi imeingia, watoto wake alikuwa anapenda kuwatembelea, sasa wamemkimbia Mungu wa mbinguni, wamemkimbia. Watoto salama sana ni wale ambao huwa wana nafasi ya kukaa na kuongea na wazazi wao. Wazazi, ni muhimu kuwa na muda wa kukaa na kuongea na watoto. Hao watoto hawawezi kupotea jangwani. Ndivyo mzazi wetu Mungu wa mbinguni naye anavyotaka kukaa na kuongea na watoto wake, lakini dhambi imeingia, anataka kuongea nao, wanamkimbia. Mungu akaja karibu karibu kwa wana wa Israeli katika Kutoka sura 20 mstari wa 19. Anasema sasa basi naona wananikimbia kuongea nao uso kwa uso, basi waambie wana wa Israeli wajiandae, nitakuja kuongea nao. Mungu akaja akaongea nao siku ile Sinai, katika ile Mwanzo 20:19, wakamwambia Musa, hatutaki kuongea na Mungu. Hiyo tetemeko, radi, kuongea na Mungu hatutaki. Umbali wa Mungu na watoto wake unazidi kuongezeka. Amewafata kwenye bustani, wanamkimbia. Anawafata waongee naye sasa. Kutoka 20:19 wanamwambia Musa, wewe nenda, atakwambia atakayokuambia, njoo utuletee. Lakini kuongea naye hapana. Mungu akasema nitafanyaje? Hesabu 12 mstari wa 6, Hesabu 12 mstari wa 6. Mungu akasema basi ngoja nitumie manabii. Ngoja nitumie manabii sasa. Kwamba akiwepo nabii katikati yenu, basi mimi nitakuwa ninamwambia nabii, huyo nabii anakuja kuwaambia maneno, alafu na nyinyi mnamwambia nabii, huyo nabii anakuja kuniambia mimi. Wakaanza, lakini matokeo yake yakawa wanasahau. Nabii leo akiwaambia wanasisimka, wanafanya. Yule nabii akiondoka wanasahau, wanarudi kuyafanya yale yasiyofaa. Nabii akija akiwaambia wanachangamka, wanasikiliza. Yule nabii akifa wanarudi tena kuyafanya yale wanayoyataka. Mungu akasugua kichwa tena akasema nitafanyaje? Wanasahau. Warumi 15 mstari wa 4. Mungu akasema ngoja basi tuandike. Yaandikwe. Haya mambo yaandikwe. Maana kuongea nao uso kwa uso wananikimbia. Nimeshuka kujaribu kuwafuata Sinai, wamemwambia Musa rasmi hawataki kuongea na mimi.
Nimetuma manabii wanasahau. Sasa yaandikwe, Warumi 15:4, yaandikwe, yaandikwe, maana wakiandikwa sasa hawatasahau. Wapendwa, yakaandikwa. Na leo hayo maneno tunayo mikononi mwetu, yameandikwa. Hii dira hii imeandikwa ili tusisahau, ili tusisahau. Yameandikwa sasa, yako hapa. Na wapendwa, hakika yameandikwa. Inakadiriwa Mungu ametumia watu karibu 40 kuandika. Karibu watu 40 Mungu ametumia kuandika Biblia hii. Na wameandika kwa muda wa miaka karibu 1600, toka mwandishi wa kwanza mpaka mwandishi wa mwisho, miaka 1600. Na Mungu ametumia wazee wa imani, wafalume, manabii, wasomi, wasiosoma, wakulima, lakini walioyaandika toka mwanzo mpaka Ufunuo hayagongani, kuonyesha ya kwamba mwandishi wa neno hili ni Mungu mwenyewe. Roho Mtakatifu alisimamia hili zoezi kwa uaminifu. Alimuongoza mwandishi, akawaongoza walioyakusanya maandishi, maana yaliyoandikwa yalikuwa mengi, akawaongoza waliochagua yapi yaingie, yapi yasiingie. Roho huyo huyo aliwaongoza. Na wapendwa, Mungu aliusimamia huu mchakato mpaka mwisho. Ndiyo maana hili linaitwa neno la Mungu. Sio la Amosi, sio la Danieli, sio la Yohana, sio la Timotheo, sio la Paulo. Hili ni neno la Mungu, maana ni yeye ndiye aliyelisimamia na yaliandikwa. Kwa nini yaliandikwa? Paulo kwa Timotheo anasema yaliandikwa kwa ajili ya kutusaidia kwa mafundisho. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho. Yaliandikwa ili kutufundisha. Timotheo wa pili 3 mstari wa 16 na 17, yanafaa kwa mafundisho, kwa kuwaonya watu makosa, kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki. Ndiyo maana yaliandikwa. Lakini kwa nini yaliandikwa? Yohana 17 mstari ule wa 17. Hili nitasoma neno kwa neno. Yohana 17 mstari wa 17. Kwa nini yaliandikwa? Kwa nini yaliandikwa? Zaidi tu ya kutusaidia tusisahau. Kwa nini yaliandikwa? Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Yaliandikwa kama njia ya utakaso, kwamba tunaposikiliza neno hili litokalo kinywani mwa Mungu tunatakaswa. Neno ni utakaso, tunatakaswa. Ndiyo maana yaliandikwa. Lakini Waefeso ile 6 mstari wa 11 na kuendelea mpaka 17 ni silaha, kwamba ukiwa na hili neno una machine gun ya kiroho. Ukiwa na hili neno una AK-47 ya kiroho. Ukiwa na hili neno una nuclear bomb la kiroho. Hakuna adui anayeweza kukusogelea. Ndiyo maana yaliandikwa. Na neno linatufundisha kwamba tunapoyasoma tuyasome kwa uangalifu. Paulo anawasifia Waberoya katika Matendo 17:11 kwamba Waberoya walikuwa wazuri, walisifiwa. Matendo 17 mstari wa 11, kwa sababu waliyachunguza yale maandiko. Waliyachunguza yale maandiko. Na Waberoya wangelikuwepo leo, na naamini wapo leo tu. Dr. Pascal alikuwa ananionyesha Mberoya mmoja ambaye ameliandika somo la jana kwa uaminifu, neno kwa neno. Waberoya bado wapo, Bwana awabariki wa Beroya. Wakayachunguza maandiko. Baada ya mahubiri kwisha, anarudi nyumbani kuyarudia yale mafungu kwamba hivi ndivyo yalivyo, haya yalivyosemwa ndivyo yalivyo. Na Ufunuo ile sura ya kwanza mstari wa 3, Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 3, neno linasema heri asomaye, heri asomaye. Kama hujui kusoma, kuna kinachofuata. Na wayasikiayo maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Heri anayesoma, heri anayesikia, heri anayeyashika. Ndio maana ninawapongeza sana ambao mmekuja kuyasikia. Bwana awabariki sana. Una heri, umeitwa uheri. Unajua, unapolisoma hili neno uko mbele ya mwandishi aliyeliandika ambaye ni Mungu mwenyewe. Viko vitabu vingi duniani vizuri mno. Kule Japani, wewe unayekisoma huku Afrika hata umjui Mjapani aliyeandika, na yeye hata hana habari kwamba kuna mtu kule Afrika anakisoma. Lakini sio hili neno. Ukikaa chumbani mwako ukaomba ukalifungua hili neno, uko mbele ya Mungu aliyeliandika. Anaongea na wewe uso kwa uso, uko mbele zake kabisa, unaongea naye. Unajua Yesu sio neno tu aliyemwilishwa. Nimepata Kiswahili kipya. Yesu sio neno tu aliyevikwa mwili, lakini pia ni neno aliyeandikwa. Aliyeandikwa. Ukiwa na Biblia kwenye kabati la nyumbani mwako, unao uwepo wa Yesu nyumbani mwako. Ukiwa na Biblia kwenye meza yako, unao uwepo wa Yesu nyumbani mwako. Lakini jambo la kusikitisha, Yesu ni mgeni asiyetakiwa. Umewahi kutembelewa na mgeni usiyemtaka, ambaye wala hukumtegemea atakuja, unashangaa huyo, na wewe una ratiba zako nyingi. Amekaa sebleni, unakatisha unaenda jikoni, unakatisha unaenda huko, unakatisha unaenda, umemsalimia tu mara moja, huna haja naye, maana una shughuli zako nyingi. Alafu ukishamaliza jioni ndio uenda unakuja kumkumbuka. Yesu ni mgeni asiyetakiwa kwenye nyumba nyingi sana, maana uwepo wake kupitia neno lililoandikwa hautambuliwi. Biblia inapigwa vumbi na inakuja kukumbukwa siku unapoenda kanisani. Kwa hiyo yuko hapo, tunapita hata hatumsalimii, hata hatumwambii Bwana Yesu umeamkaje leo, hatumsalimii. Heri ya nyumba ambazo kila asubuhi wanasalimiana na Bwana Yesu, kabla ya kwenda kulala wanaagana na Bwana Yesu. Hawapuuzii uwepo wake. Uwepo wake ni neema, na neno hili wapendwa, limepitia wakati mgumu, kama ambavyo neno aliyemwilishwa amepitia wakati mgumu. Yesu alipovaa mwili, Herode alitaka kumuua. Pale Nazareti Walitaka kumrusha kwenye korongo aangukie huko chini. Pale msalabani wakamuua kwa kikatili, lakini siku ya tatu alifufuka. Neno lililoandikwa nalo limepitia shida nyingi. Katika historia neno limeonyeshwa ghadhabu, na hata leo ghadhabu hiyo tunaiona kwenye vibweta vingi. Watu ni heri wasikie hadithi na porojo kuliko kusomewa neno la Mungu. Maana shetani anajua wakiijua hii dira watatoka jangwani. Kwa hiyo njia, ondoa dira, ondoa hii dira, ondoa Biblia kwenye makanisa, ondoa kwenye vibweta, ondoa kwenye midomo ya wahubiri, ondoa Biblia. Maana wakiijua watatoka jangwani. Ameonyesha ghadhabu kubwa kwa hili neno. Kwanza alianza kuwanyang'anya watu Biblia mkononi mwao. Katika zama za giza, shetani kupitia utawala wa Kirumi ya kidini waliwazuia watu kusoma Biblia. Ilikuwa ni kosa kumiliki na kuisoma Biblia. Kumiliki na kuisoma Biblia lilikuwa ni kosa la kuuawa. Adhabu yake ilikuwa ni kifo. Biblia zilikusanywa, Biblia zilichomwa moto, na wamiliki wa hizo Biblia nao walichomwa moto. Lilikuwa ni kosa, uruhusiwi kusoma Biblia. Na baraza la kanisa, historia limeliandikwa, Tarragona lililokaa mwaka 1234 liliweka azimio. Viongozi wa kiroho walipiga kura, viongozi waliotakiwa kuwaelekeza watu kwenye dira ya kuwatoa jangwani walipiga kura mwaka 1234 kwenye baraza la kanisa. Wakasema Biblia zote zinyang'anywe kwa waumini, zichomwe moto. Na hilo wapendwa lilifanyika. Na kule Ufaransa mwaka 1793, bunge la nchi ya Ufaransa 1793 nao wakapiga kura kuiondoa dini ya Ukristo na kuwanyang'anya watu Biblia. Msako ulikuwa ukifanywa nyumba kwa nyumba. Katika nyumba hii mama huyu anaitwa Sara. Mama huyu anaitwa Sara akasikia wanajeshi wanakuja kufanya msako wa kuzikusanya Biblia ili wazichome moto. Alikuwa anaoka mkate, akaingiza Biblia ndani ya kando la mkate, akaweka moto kidogo kwenye oven ili Biblia isiteketee. Biblia hiyo ikapona. Mama mwenye imani alikataa dira isichomwe moto. Ikichomwa moto tutatokaje jangwani? Aliitetea Biblia kule Ufaransa mwaka 1685. Mama huyu Sara. Shetani wapendwa hakutaka watu wawe na Biblia, na wana matengenezo walianzia hapo hapo. John Wycliffe mwaka wa 1382 akaanza kazi ya kutafasiri Biblia ili watu wasome neno la Mungu kwa lugha zao. Lakini habari ni hii, shetani alitaka kumwangamiza neno aliyemwilishwa, akashindwa. Haleluya! Shetani akataka tena kumwangamiza neno aliyeandikwa, akashindwa. Haleluya! Yeye ni mshindwa, Yesu ni mshindi. Kama una Biblia, ipende Biblia yako. Imepitia nyakati ngumu sana, imepitia vipindi vigumu. Hii ndiyo dira ya kututoa jangwani. Bila hii hatuwezi kutoka. Neno limepita katika vipindi vingi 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 sana. Na Yesu anawalaumu viongozi wa kidini kwamba mnafundisha mafundisho ya uongo. Ni kama vibao ambavyo vimewekwa barabarani kuwapotosha wasafiri wanaotoka jangwani.
Vibao hivyo vinaonyesha mwelekeo tofauti. Na kwa wale wasafiri wanaotaka kuvitegemea hivyo vibao peke yake na hawana dira, huwa wanapotea. Na hivyo vibao viko vingi leo. Viko vingi. Usiviamini vibao vya barabarani. Vingine vinadanganya. Wewe unataka kwenda mashariki, vinakwambia nenda magharibi. Na wale wasio na dira hupotea, maana huvitegemea tu vibao na mabango yaliyowekwa na wanadamu wa binafsi. Wapendwa, neno ni Yesu. Na jioni ya leo anasema, mimi ndiye njia, kweli na uzima. Ukinifuata huwezi kupotea jangwani. Amekufuata jangwani, amenifuata jangwani ili anionyeshe njia ya kurudi nyumbani. Anataka aongee na wewe ili usipotee. Hatuwezi kusafiri salama bila kuongea naye. Na jioni ya leo anaomba umkubali. Mkubali awe dira yako. Unajua unamuhitaji? Ninamuhitaji. Nina haja naye. Una haja naye. Tunamuhitaji. Hatuwezi kutoka jangwani, hatuwezi. Tuna haja naye kila saa. Hawezi mwingine kutufaa. Jioni ya leo tumwambie Yesu, tunakuhitaji, utuwezeshe. Nina haja nawe kila saa. Tusimame. Hawezi mwingine kunifaa. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na aku. Baba wa mbinguni, kama tulivyoimba ndivyo tunavyoomba. Jioni ya leo tuna haja nawe, tuongoze Mwokozi. Bila msaada wako tutapotea jangwani. Tusaidie, tembea nasi tunapofanya maamuzi jioni ya leo ya kukufuata wewe, katika jina la Yesu, amen. Tuketi tunapoimba.